Nakumbuka kama mlikuwa makini kunisikiliza, mimi niliwaambia maneno yangu ya mwisho, niliwaambia kwamba hawa watu hawana masihara, si wa masihara.
Lakini Komba, hawa watu ni akina nani hasa?
Wewe umeona wako wawili, eh? Mmoja anazungumza kwa kujiamini sana na yule mwingine kimya, yani kimya kama mtu anayejua ana karatasi mfukoni atachoma mambo tu hapa.
Lakini Komba, kwani wewe umesikia jina lolote wakitamka labda la ziada?
Mi nimesikia tu, yani nimesikia wakisema mwite Kimaro, mwite Kimaro.
Hey. Hey, kweli ile siku kweli imefika.
Leo mtaa utakuwa na story ya mwezi mzima.
A few moments later.
Bila shaka ninayezungumza naye ndiye tuliyemfuata. Wewe ndiye Kimaro? Ndio mimi Kimaro. Sasa leo tumekuja kumaliza jambo la kimaandishi zaidi. Haina shida, karibuni sana. Niko tayari, ninasikiliza.
Nadhani nilikwambia Kimaro. Nilikwambia Ramadhani si kinga ya matokeo. Haya, nadhani sasa utanielewa.
Kumekucha, kumekucha.
My lord.
Yaani sasa Nadia, kwa hiyo na wewe ukaamua kuja mwenyewe?
Kwa kweli sikutaka, lakini ilinibidi.
Nadhani tumesha kuonesha nakala ambayo ulisaini wewe mwenyewe na ni nakala ya makubaliano. Nadhani pia una uhakika kwamba ulisaini na umeona saini yako, si ndio? Ndio nimeona saini yangu, ni kweli nilisaini. Lakini kwa maamuzi yako wewe mwenyewe hukutekeleza kipengele cha pili. Kipengele cha pili? Kipengele gani? Unajifanya hukijui ye? Kipengele cha uhusiano wa faida. Wewe unakuwa unasaini kitu bila kujua kwamba hiki kitu kinapelekea kwenye faida za watu.
Nilikuwa huko ndani nimekaa nimetulia tu nawasikiliza, ila sielewi vipengele mnavyozungumza. Ushirikiano gani huo mnasemea hapa?
Mke wangu, hapa tunachozungumzia ni biashara tu.
Si useme ukweli tu Kimaro. Hivi mwanaume una nini? Mwenzangu, tunachozungumzia hapa sio biashara tu. Jamani, ina maana gani sasa? Sio biashara tu, yani nini?
Naamini wewe ndiye mke wa huyu bwana, lakini anyway, kinachomaanishwa hapa katika sio biashara tu ni kwamba makubaliano yanasema kuwa kama faida haitapatikana, mshirika atawajibika kulipa faida binafsi.
Na kwa hiyo huyo mshirika ni nani?
Dada, nadhani bila shaka unaitwa Chikunde.
My lord.
Huo ukimya pia ni jibu. Basi jina lako pia limo kwenye kiambatanisho.
Jina langu pia limo?
Yaani hata mimi sikujua kwamba wataweka hivyo.
Nikikumbuka mara ya mwisho Kimaro uliniambia mke wako yuko sawa na maamuzi yako yote. Sasa mbona sasa unasema hukujua kwamba wataweka hivyo? Unamaanisha nini wewe? Jamani, hivi wewe Kimaro wewe, mimi lini nimewahi kusaini chochote?
Hilo la kusaini hilo lisikutie shaka wala kukuchanganya. Hapa hapa lakini jina lako limetajwa kama mdhamini wa maamuzi ya familia.
Haya sasa kimbelembele wa mtaa nimeingia.
Kumekucha, kumekucha.
Nimekuja kama mwakilishi wao.
Aise kiongozi, hili ni jambo la kifamilia. Sidhani kwamba hii familia ni ya mtaa.
We jamaa, kwani unaishi wapi? Mtaa pia ni familia ndogo ndogo, ha?
Jamani, hatujaja kufanya tamasha humu.
Sasa simngekuja asubuhi nyie vipi? Lakini kwa maamuzi yenu mmechagua muda wa futari. Hi? Yaani futari inakaribia, nyie ndo mnajitokeza. Hiyo ni tamasha kidogo tayari.
Kimaro, si tunachokihitaji hapa ni jambo moja tu. Tunachotaka ni malipo au utekelezaji wa kipengele.
Nilichojua mimi mkataba unasema kulipa na hela. Kipengele gani tena kinachotajwa hapo? Kwani kuna kipengele? Hii ni hadithi ya sinema sasa. Hi?
Futari ya leo yani imejaa husda sana. Kama inawezekana jamani, tuweke mambo wazi hapa mbele ya wote ili mambo yaishe haya. Nimetambulishwa kwamba wewe ni mzee Hamisi. Sasa mimi labda niende kwenye pointi moja kwa moja. Makubaliano yanasema kama biashara haitatekelezwa, mshirika atalipa fidia mara mbili ya mtaji. Sawa, si hatuwezi kukataa hilo, lakini tunatamani kujua mtaji ulikuwa kiasi gani? Mtaji ni kiasi kilichokubaliwa tayari.
Hiyo mkiasi kilichokubaliwa ndiyo maneno ya watu wanaotaka kutisha.
We bwana Komba, tafadhali, hili si jambo la kuchekesha hapa. Hatujaja kuchekesha, sio tamasha hili. Tulishakwambia tokea muda.
Weka dada, hata mimi nalijua hilo. Ila nikikaa kimya, pressure itaua watu hapa.
Lakini mimi narudi pale pale. Kimaro, kwa nini jina langu mimi limo?
Yaani, nilidhani ni formalities tu, yani mke wangu, yani sikuwa na uhakika yani nilijua ni formalities tu.
Kimaro, formalities zinapoandikwa huwa si mchezo jamani.
Kwa sasa tuna chaguo mbili tu, malipo kamili au kufungua madai rasmi. Labda hapo kwenye madai rasmi hapo, yani tunataka kujua vizuri. Je, madai rasmi ni nini? Madai rasmi mzee Hamisi ni ya kuvunja makubaliano na udanganyifu wa ushirika.
My lord.
Udanganyifu?
Aliniambia yuko tayari kuanzisha maisha mapya ya biashara. Maisha mapya? Maisha mapya, maisha gani hayo Kimaro?
Mimi sikumaanisha kama unavyosema.
Ila maneno yako yalikuwa wazi.
Ninachokijua kwa kawaida, mwanaume humaanisha vitu vingi sana akisema kitu. Kitu chaweza kumaanisha kwa mwingine hivi, kwa mwingine vile. Sasa hapa kuna tafsiri mbili. Mwanaume akisema tutaanza upya au kitu kipya au maisha mapya kama hivyo, mara nyingi humaanisha kitu tofauti kwa kila mtu.
Jamani, jamani, naomba tafadhalini sana. Hatujaja kujadili hisia, tumekuja kuzungumzia mkataba. Kwa hiyo naomba tustiki kwenye pointi.
Sasa je, kuna ushahidi wa mazungumzo hayo? Ndiyo, kwenye simu yangu mimi nina ujumbe.
We Nadia, wewe ujumbe gani?
Eti ujumbe gani? Wa ahadi zako, unajizima data eh?
Hiyo ahadi ni ahadi ya nini hasa?
Kushirikiana na mimi kikamilifu na kunilinda dhidi ya hasara yoyote. Na kunilinda? Na kunilinda maana yake nini? Alichosema kwa mara ya kwanza familia yake itasimama naye, kwa hiyo atanilinda.
Kwa hilo nadhani labda hakumaanisha sisi. Lakini mzee limeshaandikwa kama dhamana ya kifamilia.
Sasa hapo ndo nimeanza kuelewa. Hii si deni tu. Hii ni jaribio la kuunganisha familia yote kwenye kosa la mtu mmoja.
Jamani, hii ni hatari.
Sasa Kimaro, wewe ulikuwa unafikiria nini kuamua haya? Jamani msinilaumu sana. Yaani unajua kama mwanaume nilikuwa najitahidi kuonekana mwenye uwezo.
Na sasa umetufanya wote tuonekane wapumbavu, wadhamini wa ujinga wako na uamuzi wako.
Jamani, kwa upande wetu sisi hatuna chuki. Tunachotaka tu hapa ni utekelezaji basi. Na kwa mfano sasa tukaamua tukakataa, mtafanyaje? Ni sawa kabisa, mnaweza mkakataa, lakini basi hatua nyingine zitafuata tunazozifahamu sisi wenyewe.
We bwana mkubwa, ni hatua gani hizo? Lazima mtaa ufahamu. Mwakilishi wao nikizipata na mtaa ukishajua hii, heshima itakuwa mada ya chai asubuhi.
Yaani mimi sikutaka kabisa ifikie hapa. Lakini ndo umeshaileta hapa, hamna jinsi tena.
Kwani hakuna njia nyingine ya upatanishi, labda ya mazungumzo ya upatanishi ili kuondoa yote haya? Inawezekana. Hakuna chumba kinachoweza kufungwa mlango bila kufunguka. Kama Kimaro atakubaliana na masharti mapya, hayo yote yanawezekana. We bwana we, masharti gani hayo mapya? Ni rahisi tu Kimaro, mbona kuendelea na mradi kama ilivyopangwa awali.
Yaani ina maana bado mnataka aingie tena, aendelee? Ndiyo, ndo hivyo, au alipe fidia kamili.
Hii sasa ndo ni kama kuchagua kati ya moto au jivu lenye moto.
Nyinyi nimeshawagundua. Ni watu fulani hivi wenye janja janja fulani hivi. Familia yangu haitarudi kwenye mtego tena. Basi na nyinyi msijali. Mjiandae tu kwa hatua inayofuata.
My lord, I wonder.
Kwa upande wangu mi naona niwape muda mpaka kesho wa kufikiria tu basi. Jamani, kesho tena.
Oh, watu bwana wanapenda kesho kweli yani. Kesho, kesho, kesho. Ampendi kumaliza mambo. Kwa hiyo kuna kesho tena.
My lord, I wonder.
God have mercy upon us.